Kwa sababu wameepuka jambo la ugonjwa wa sukari.
Ndivyo ilivyo mheshimiwa.
Kwa chinga ulianza kupiga kamba.
Chinga. Wewe maana wewe sikuamini kabisa.
Hii ni ishara mbaya sana.
Mambo ni mengi.
Naongea jambo serious mbele ya serikali,
Najua wewe hujaishi huku, kwa hiyo unaweza kuwa unaongea vitu ambavyo huvijui, lakini hapo umetisha, angalau umeweza.
unatumika kisiasa sababu sijaishi huku ili iweze sasa hivi. Kwamba mwakani sio mbaya.
Mwakani sio mbali. Sawa, tukushukuru sana mtazamaji ambaye endelea kutufuatilia na tumejiunga na Sam Sasali hapa. Nikukumbushe tu kwamba tuko hapa kwa ajili ya jambo kubwa leo. Mheshimiwa Waziri Jumaa Aweso anakwenda kutuzindulia ziara yetu ya mwezi mzima ambayo tutakwenda Tanzania nzima, hakuna mkoa ambao hatutofika. Kwa hiyo ni kujiandaa tu mikoa yote, lakini Mheshimiwa Waziri bado hajasema, hajaniruhusu. Hiyo ni hamu yangu au kiu yangu kuona tukifika Tanzania nzima.
Hata ubwabwa una harufu.
Yeah. Mheshimiwa, karibu sana.
Asante sana, asante, nashukuru Mungu.
Unaendeleaje?
Safi.
Habari ya kazi? Kazi inaendelea.
Salama kabisa. Kazi inaendelea.
Basi kabla hatujasonga mbele zaidi, tunaomba jukumu kubwa ambalo liko mbele yako ni kutuzindulia programu yetu hii ambayo leo ndo tunaianza rasmi pale utakaporidhia wewe kutuzindulia na kuturuhusu kuanza kazi yetu. Karibu sana utuzindulie, lakini utuambie tutakwenda kwenye mikoa mingapi na nini ungetamani tufanye huko ambapo tutakuwa tunakwenda. Karibu sana.
Mwamwamwa.
Mwa mwa mwa.
Asante sana. Kwanza nitumie nafasi hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu, lakini kwa namna ya kipekee nimshukuru sana Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa nia yake ya dhati na dhamira yake njema, sababu tulikuwa na programu ambayo ameianza akiwa makamu wa rais ya kumtua mwana mama ndoo kichwani. Hii ameianza akiwa tangu makamu wa rais, lakini tarehe 22 ya mwezi wa 4 2021 katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mara ya kwanza alivyokuwa anahutubia alitoa maelekezo mahususi kwa wizara yetu ya maji. Nakumbuka alinisimamisha akasema, waziri wa maji, asilimia kubwa wanaoteseka juu ya adha ya maji ni wakina mama.
Ndio.
Sitaki kusikia, sitaki kuona wamama wa nchi hii wanateseka juu ya adha ya maji. Kwa hiyo nakupa hii kazi ya kuhakikisha nafanya kila linalowezekana Watanzania waishio mijini na vijijini wanapata huduma ya maji safi na salama. Lakini pia ukizingatia ilani ya Chama cha Mapinduzi imetupa maelekezo pia mahususi kwamba na target itakapofika 2025 tuwe na 85% upatikanaji wa maji vijijini na 95% upatikanaji wa maji mjini. Kiufupi ambacho nachotaka kukisema kabla tujazindua hii, Wizara ya Maji huko nyuma ilikuwa wizara ya kero na lawama, lakini kupitia Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, hasa political willing yake mahususi kwa kutuwezesha na kutusapoti na kutupa ushirikiano kwamba tumepiga hatua kubwa sana. Kwa mfano, huko nyuma unakuta miradi imejengwa tangu mwaka 1970 haijakamilika. Ukienda pale Mugumu Serengeti, mradi umekaa muda mrefu, lakini kupitia Daktari Samia Suluhu Hassan mradi ule ameukwamua. Lakini tulishuhudia miradi mingi ilikuwa kichefuchefu. Kwa mfano, huku mkoa wa Ruvuma ilikuwa ni kichaka cha watu kula fedha za serikali. Ukienda zako Namtumbo kuna mradi unaitwa Litomba Kumbara. Ni mradi ambao fedha zimetolewa lakini watu hawapati maji. Ukienda zako Mbinga kuna mradi kule Mabuni, Lutumbandios, ni miradi ambayo ilikuwa na changamoto sana, lakini tunashukuru hasa juu ya uanzishwaji wa wakala wa maji vijijini RUWASA, mambo yanakwenda vizuri. Lakini eneo lingine lilikuwa ufinyu wa budget. Tukienda Wizara ya Maji, mahitaji ni makubwa lakini fedha ni chache. Lakini Mheshimiwa Rais amewekeza fedha za kutosha kuhakikisha kwamba hili eneo la maji vijijini na mijini kwamba linapiga hatua. Sasa leo ni mahususi kwamba tunazindua programu yetu mahususi ambayo itasimamiwa nanyi wenzetu wa Clouds Media Group kupitia kipindi cha 360 kuuza kazi kubwa za Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Muone kwa macho, wanasema kuona ni kuamini.
Ndio.
Unaweza ukawa unasema lakini ni vema muwe mashahidi. Muone kazi kubwa ambayo iliyofanyika, na hata kwenye sehemu naona kuna changamoto, msisite kusema hapa tuna changamoto, na sisi kama sekta kupitia timu ya Wizara ya Maji chini ya Injinia Mwajuma Waziri pamoja na naibu katibu mkuu Mama Mena na naibu waziri Injinia Kundo na mimi tutajipanga vizuri na management ya wizara kuhakikisha hiyo changamoto tunaishughulikia kwa haraka. Kwa hiyo tumeona hii programu ya kumtoa mama ndoo kichwani, maji mwamwamwa, tutaianzia Ruvuma, na kwa kweli mikoa ipo mingi sana, lakini haya sio mapenzi, ni mahaba kwa wana Ruvuma. Lakini kwa dhati ya moyo niwashukuru sana Clouds, lakini kwa kweli niwashukuru sana viongozi wa mkoa wa Ruvuma, chama na serikali kwa ushirikiano mkubwa tangu tumefika hapa, mambo yanaenda vizuri. Nimshukuru Mheshimiwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, lakini nimshukuru pia mkuu wa mkoa, lakini mbunge kipenzi cha wana Songea, mzee wangu mzee Ndumbaro, asante sana.
Waheshimiwa madiwani nawashukuru sana, katibu wa chama upo na viongozi wote katika mkoa wa Ruvuma kwa ushirikiano mkubwa. Kwa hiyo niseme tu wazi kwamba kipindi hichi au programu hii tumeizindua rasmi.
Mhm.
Kwa hiyo kazi endelee, na si tu kwa mkoa wa Ruvuma, tutakwenda mikoa yote, na tarehe 22 ya mwezi wa 3 ambayo itakuwa wiki ya maji duniani, nadhani tutahitimisha na tutamwomba Mheshimiwa Rais aje kupata ushuhuda ambao mmepita kila sehemu na mueleze uhalisia na yapi ambayo tunaweza tukafanya.
Mhm. Mhm.
Na hapa mnaona ni ushuhuda dhahiri kabisa kwa hapa Ruvuma.
Mhm.
Miradi mikubwa ya namna hii ilikuwa inajengwa kwa wafadhili.
Mm.
Miradi mikubwa yoyote ukisikia mradi wa maji ilikuwa ikijengwa kwa wafadhili, kwamba labda nchi fulani kwa wadau wetu wa maendeleo lakini huu ni uthubutu wa dhahiri wa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, bilioni 145 ziletwe kwamba pato ya ndani, si jambo jepesi.
Mhm.
Hiyo ni commitment ya hali ya juu sana. Kwa hiyo huu ni mradi ambao unajengwa kwa fedha za ndani, advance payment imekwishatolewa. Kwa hiyo kazi imeshaanza. Hili ni tenki la lita milioni 2, lakini kuna tenki lingine linajenga lita milioni 5, lakini tutajenga lingine la lita milioni 2. Kwa hiyo tutakuwa na matenki makubwa ya zaidi ya lita milioni 9 na tutazalisha maji mengi, na naamini kwa wanasongea haya ni maji toshelevu, hawatakuwa na changamoto ya maji. Kwa sasa wana 89% ya upatikanaji wa maji, malengo ni 95%, lakini kukamilika kwa mradi huu 100%. Kwa hiyo ni maji mwa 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 katika kila pande ya eneo la Songea.
Mhm.
Sasa
Sawa, maji mwa umeeleza vizuri hapo, lakini kwa sababu leo tunazindua kitaifa, umeeleza mijini ni asilimia
85 na
themanini kwa Ruvuma tumefika 89 kwa mijini,
kwa Ruvuma sasa hivi kwa mjini tupo 89% na kwa mjini 89 na kwa vijijini tupo 70%, lakini tuna miradi takriban 30 ambayo tunaitekeleza ambao kukamilika kwake tutavuka lengo zaidi ya 86%.
vijijini 70. Ehe. Mhm.
Kwa mfano ukienda kule Nyasa kuna mradi wa Lituhi zaidi ya bilioni 6, lakini hapo tuna ukienda Madaba tuna mradi wa Mtiangi Mbole zaidi ya bilioni 5.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo kila eneo tuna miradi hii ya kimkakati kwamba kabla 2025 tuwe tumeikamilisha, tuvuke lengo na tukabidhi kazi ambayo Mheshimiwa Rais alotupa.
Mhm. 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 Okay, sasa tukizungumzia kwa Tanzania nzima sasa hivi tukoje?
Kwa Tanzania sasa hivi tuna 79% ya upatikanaji wa maji 0.5 ya vijijini, lakini kwa mijini tumeshafika 90%. Sasa hivi kwa eneo la vijijini katika kufikia ile lengo la 85% tuna miradi 1200 na ambayo tunaitekeleza na ipo katika hatua mbalimbali kupitia wakala wa maji vijijini RUWASA.
Mhm.
Kwa hiyo kukamilika kwa hii miradi tutavuka 85%. Lakini kwa eneo la mjini tuna 90%. Lakini tuna miradi mikubwa ya aina hii ya Songea hapa mjini zaidi ya 100 na kwa hiyo ambayo hii ikikamilika kwake tutakuwa tumefika lengo la 95%. Sasa kwa mfano katika ile eneo la mjini tuna hii miradi ya kimkakati, tuna miradi ambayo inaitwa miji 28 ambayo ni kazi ambayo inafanywa kwa ushirikiano na wenzetu wa serikali ya India.
Mm.
Tulipata dola milioni 500 zaidi ya trilioni 1. Tumeainisha miji ambayo ilikuwa na changamoto sana ya maji. Kwa hiyo tulivyoainisha tumepata hizi fedha na kila maeneo wakandarasi wapo, maeneo ya Njombe, ukenda Kasulu, ukenda zako Handeni, Muheza na maeneo mengi ya nchini Tanzania. Kwa hiyo hii ni miradi ya aina hii ya kimkakati, kwa hiyo kukamilika kwake na tumejipanga na maelekezo ambayo tumeyatoa kwamba tubadili utamaduni wa utendaji kazi, kwa sababu fedha zipo. Kwa hiyo tutafanya kazi usiku na tutafanya kazi mchana ili tuweze kumiti lile lengo na kuhakikisha kwamba 95% ya upatikanaji wa maji inatimilika. Lakini sisi tumeenda mbali zaidi, pamoja na 85% ya lengo tuliopewa vijijini, tukasema hebu tufanye tathmini target yetu kwamba mwa mwa maji, na Mheshimiwa Rais dhamira yake ni kumtoa mama ndoo kichwani. Tulijiuliza kwamba tuna 85% ya upatikanaji wa maji, unakuta tunaweza tukawa tumefikia lengo 85%, lakini ukienda Momba kuna baadhi ya maeneo yawezekana vijiji havina maji. Ukimwambia mtu asilimia anaweza asikuelewe kwamba kuna maeneo mmefanikiwa, lakini kuna eneo lina changamoto.
Mm.
Kwa hiyo tukakaa chini tukasema tufanye tathmini, hivi nchi yetu ya Tanzania tuna vijiji vingapi? Tumekubaliana kwamba kupitia wenzetu wa TAMISEMI tuna vijiji 12,318. Mpaka sasa Wizara ya Maji kwa maana kupitia wakala wa maji RUWASA tumeshafika vijiji vingapi, kwamba huu ni mradi wa serikali umejengwa kwa miundombinu na watu wanatumia. Tumeshafika vijiji zaidi ya 10,000. Kwa hiyo tumepakisha vijiji 2000 na nini mkakati sasa? Kwa sababu kila mtu anahitaji maji na maji ni uhai. Kwa hiyo moja ambalo tulimuomba Mheshimiwa Rais atupatie mitambo, kwa sababu tunao wataalamu ambao wenye uwezo wa kuweza kuifanya hiyo kazi. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais ametupatia mitambo nchi nzima, mitambo ya uchimbaji visima, kwamba katika kila mkoa utakuwa na mtambo wake wa uchimbaji wa visima. Hapa Songea mtambo wake upo na maeneo mengine yote. Lakini eneo la pili, si maeneo yote kwamba ukichimba maji utapata maji chini ya ardhi, kwamba mengine utachimba maji hakuna. Wanafanyaje? Tukamwomba Mheshimiwa Rais akatununulia seti ya uchimbaji wa mabwawa. Kwa hiyo tuna seti 5 ya uchimbaji wa mabwawa. Kama tunakwenda tunachimba kisima hakuna maji, tutachimba bwawa, kwa sababu maji yanapotea. Mvua tunazo misimu miwili, lakini maji yanapotea. Kwa hiyo tutachimba mabwawa, wananchi wale watatumia kwa kunywa, lakini watatumia pia kwa mifugo, ikibidi hata katika swala zima la kilimo cha umwagiliaji. Lakini eneo la tatu tumepata vifaa vya utafiti, sababu unakuta vifaa vingi vilikuwa vya kizamani. Unaweza ukaja ukamtuma mtaalamu akaona vifaa vyake vinamwelekeza kwamba hapa maji yapo, lakini kumbe kuna jiwe. Kwa hiyo tumepata vifaa vya kisasa ambavyo vitakugea tathmini kwamba hapa unapotaka kuchimba maji yapo, ili kuweza kutatua changamoto. Kwa hiyo tumekuja na programu inaitwa Visima 900, kwamba tumewashirikisha waheshimiwa wabunge na viongozi wa maeneo mbalimbali kwamba hebu tuambie wewe katika wilaya yako vijiji gani ambavyo unaona vina adha kubwa sana ya maji, hebu tupe vitano tuanze kama modo. Kwa hiyo katika kila mbunge ametupa vijiji vitano ambavyo hapa kuna shida kabisa ya maji. Kwa hiyo tutachimba visima 900. Hivi ninavyozungumza wataalamu wetu wapo wa uchimbaji wa visima wakishirikiana na watu wa bonde, kwa maana tutatandaza maji katika kila eneo kuhakikisha kwamba watu wanapata huduma maji safi. Kwa hiyo hii phase 1 tutakwenda phase 2, target yetu hivi vijiji 2000 vilivyobaki vyote tuweze kukamilisha. Kwa hiyo lengo kwamba vijiji vyote vya Tanzania tumevifikisha katika kuhakikisha vinapata huduma ya maji safi na salama.
Katika majukumu mengi ya msingi ya wizara yako majukumu mengine matatu, ambapo moja ni ulinzi wa vyanzo vya maji kwa maana vyanzo vyake, mbili ni kuhusiana na usambazaji, lakini namba tatu ni ubora wa maji yanayopatikana. Nirudi kwenye la kwanza na la tatu. La kwanza kwa maana ya kwamba kwenye vyanzo tuliona kuna shughuli za kibinadamu ambazo zilikuwa zinaathiri vyanzo vya maji. Wizara imejipangaje katika hili? Hilo la kwanza. Lakini la tatu ni kwamba maji yanayopatikana ubora wake tunahakikisha kwa kiasi gani yanakuwa bora vile yanavyostahili.
Asante. Kwanza nashukuru Wizara ya Maji ni uwepo wa rasilimali za maji, kwamba nachoshukuru mpaka sasa tuna maji chini ya ardhi na maji juu ya ardhi bilioni 126. Kwamba maji juu ya ardhi na chini ya ardhi ni mita za ujazo bilioni 126, kwa maana ya mito, maziwa, chemchem na maji yaliyokuwa chini ya ardhi ni mita za ujazo bilioni 106.
Juu pamoja na chini.
Sasa pasipokuwepo na rasilimali za maji, wizara haipo. Kwa hiyo tumeshuhudia sasa hivi kutokana na mabadiliko ya tabia ya nchi. Kwa mfano Dar es Salaam tulipata athari za wazi kabisa, kwa maana chanzo chake ni mto Ruvu ulikauka. Kwa hiyo tuna jukumu mojawapo la kulinda na kutunza rasilimali za maji. Sasa sisi Wizara ya Maji tuna mabonde 9 nchi nzima, kwamba hilo ndio jukumu lao la msingi, kuanzia asubuhi, mchana, jioni, kwamba wao walinde na kutunza. Lakini pamoja na ulindaji na utunzaji, lazima washirikishe jamii. Tumetoa kauli mbiu kwamba jamii ipo na viongozi wapo, ukiwashirikisha utafanikiwa, usipowashirikisha utakwama. Kwa hiyo swala la ulindaji na utunzaji wa vyanzo vya maji ni jambo letu la msingi katika sekta. Na hapa ninachotaka kukizungumza, Wizara ya Maji kupitia na wadau wengine tutashirikiana kuwa kihelehele kulinda na kutunza vyanzo vya maji, kwa sababu maji au rasilimali za maji ni usalama wa taifa. Ukiwa na maji toshelevu, manake una uhakika wa kilimo cha umwagiliaji. Ukiwa na maji toshelevu, manake una uhakika na umeme toshelevu. Tumeona mradi mkubwa ule wa Mwalimu Nyerere juu ya uzalishaji wa umeme, manake pasipokuwa na maji, manake miradi ya namna ile itaenda kufa. Kwa hiyo sisi kama wizara kwa kushirikiana na wenzetu, kwa maana wadau mbalimbali, binafsi kama sekta, tutakuwa kimbelembele, kwa maana ya kihelehele kulinda na kutunza rasilimali zetu za maji. Lakini eneo lingine la usambazaji wa maji ni haki ya mwananchi kupata maji, si maji tu. Maji lazima yawe safi, maji lazima yawe salama, lakini lazima yawe na ubora. Kwa hiyo sisi Wizara ya Maji tumekuwa na maabara Maeneo mbalimbali kuhakikisha kwamba haya maji yanayopatikana lazima tuzingatie ubora, kwa sababu maji ni afya. Kwa maana ukikuta katika mamlaka zetu za maji ipo maabara katika kila mikoa, ambazo pia maabara zetu zina ithibati kuhakikisha hiki ambacho tunachokipima kwamba hakina mashaka yoyote kwa mwananchi kuweza kuyatumia. Kwa hiyo jitihada kubwa, na tunashukuru Mheshimiwa Rais kwa support kubwa ambayo ametupa sisi kama sekta, tunajivunia, hatuna kisingizio, kwa maana ametutoa mbali na tumeona uelekeo. Kwa mfano mwaka juzi sisi katika mbio za Mwenge tulikuwa namba 1, lakini mwaka huu tuliitwa Ethiopia, waliitwa mawaziri wa fedha, mawaziri wa maji. World Bank walifanya tathmini kwa maana la usambazaji wa maji vijijini, tumeshindanishwa zaidi ya nchi 42. Wizara ya Maji kupitia nchi yetu ya Tanzania tumeongoza miaka miwili mfululizo kupitia World Bank. Kwa hiyo hayo ni mafanikio makubwa ambayo tunatakiwa tujivunie. Kubwa ambacho nachotaka kusema, Watanzania tunaweza na watendaji wetu wanaweza sana. Watengenezewe mazingira rafiki na uwezeshaji, watafanya kazi kubwa sana sana sana. Hicho ndio ninachokiamini.
Labda la kwangu litakuwa la mwisho. Awali tulikuwa tunakabiliana sana wale wakandarasi ambao uliokutana nao walikuonyesha bwawa ambalo halipo, wamelichimba, na walikuwaga wengi janja janja. Kwa sasa hivi tulipo, wameenda na spidi yako ama bado kuna ujanja umesalia salia kwa baadhi ya wataalamu wanakupeleka kilomita nyingi tu, mradi uko huku lakini kumbe haupo? Tumekabiliana nao vipi?
Kwanza kwa kweli mabadiliko ni makubwa sana na napata faraja. Miaka ya nyuma sekta ya maji kama nilivyosema ilikuwa na changamoto nyingi sana. Kwa mfano, nakumbuka siku moja tulifanya ziara Bukoba vijijini. Basi tukawa tunapata taarifa ya 2017 nakumbuka. Nikawa napata taarifa ya utekelezaji wa miradi. Mhandisi pale wa maji ananiambia tuna uchimbaji wa visima hivi na hivi. Basi tukafanya ziara ya mradi. Ilipofika mida ya saa 10 nikamwambia mnaomba twende katika vile visima ambavyo mnavyochimba. Basi tumefika, anaanza kukitafuta. Bwana, tulikuwa hapa. Ambia kisima kilikuwa hapa. Anasema kia Mungu jana kilikuwa hapa.
Kimehama.
Hatukuwahi kukia. Sasa kimeibiwa au kimefanya. Sasa hiyo ndio ilikuwa ni changamoto. Kwa mfano tuliwahi kwenda Mbeya mjini pale, Mbeya vijijini. Tulikuwa tuna mradi ambao umejengwa milioni 300 zimetolewa. Sasa nikawa naomba nende kwenda kukagua ule mradi. Mhandisi anasema bwana usiende kule mbali utachoka, milima mingi. Niambia nitachokaje na mimi kijana.
Mimi ndo nitachoka.
Niko kazini.
Twende. Tumekwenda haupo kabisa mradi. Namwambia mradi uko wapi? Anambia bwana wakandarasi wajanja bwana, sisi tushamwandikia barua lakini ajibu. Nikamwambia hapana, hatuwezi kwenda kwa mwendo. Kwa mfano tulishai kwenda Shinyanga vijijini, mradi unaitwa Mwakitolio, hela 1.3 bilioni imetolewa, lakini mradi wananchi wanalalamika. Naambia kwa nini wananchi wanalalamika? Anambia mheshimiwa, naomba nikunong'oneze. Nikamwambia hapana, hebu niambie kwa nini hela imetolewa lakini watu hawana maji. Anasema mheshimiwa naibu waziri, sijawahi kuona wananchi wachawi kama kijiji hichi, mabomba usiku hapa yanapaa. Nikamwambia hapana bwana. Kwa hiyo huo ndio ulikuwa utamaduni, lakini kwa kweli nitumie nafasi hii kwanza kuwashukuru sana watendaji wa Wizara ya Maji, wamebadilika sana sana. Tuna miradi mingi ambayo tumeijenga kupitia fedha zetu za ndani, lakini kupitia pia wataalamu wetu wa ndani. Kwa mfano mkoa huu wa Ruvuma wamejenga miradi mingi kupitia watendaji wetu wenyewe, kwa sababu tulikuwa tunajenga uwezo. Nasema wewe mhandisi wa maji, inakuwaje wewe mhandisi alafu ushindwe kujenga mradi wa maji? Kwa hiyo tumejenga miradi mingi kupitia wataalamu. Kwa mfano ukienda zako kule Sumbawanga vijijini, tulikuwa kuna mradi utakiwa kujengwa kwa bilioni 5, lakini tukasema hapana, tutajenga wenyewe. Wamejenga kwa bilioni 2,
Kwa bilioni 3 zimepona.
zimepona. Ukienda zako Babati, siku mtafanya ziara, mradi utakiwa kujengwa kwenye bilioni 20 na wamejenga kwa bilioni 12, wataalamu wetu wenyewe. Lakini na hata sasa pia tumeshuhudia wakandarasi wetu binafsi, najivunia kwa sababu tuliwaita, tuliwaeleza na tukaona yale mapungufu yaliyokuwepo, tumeelezana kinagaubaga. Kwa kweli wakandarasi wa ndani wanafanya kazi kubwa, wanafanya kazi nzuri, na hata huko mtakapokuwa mmepita, ipo miradi mikubwa ambao unasema huu mradi umejengwa na mtu wa wakandarasi wa kigeni, lakini wamejenga wakandarasi wa ndani. Kwa hiyo nawashukuru, natumia nafasi hii, mabadiliko ni makubwa, na hata haya mafanikio ambayo nimeeleza kwamba tumeongoza hapa, tumeongoza pale, ni wenzetu hawa wamefanya kazi. Kwa hiyo kifupi, ukimuona kobe juu ya mti amepandishwa, hapandi mwenyewe. Kwa hiyo wakandarasi wa ndani na watendaji wetu wa wizara na watumishi wote wa wizara yetu ya maji, kwa kweli Wanafanya kazi kubwa, wanafanya kazi nzuri na support kubwa ambayo pia tuliopewa na Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan.
Asante sana Mheshimiwa, lakini na hili litakuwa la kwangu la mwisho. Tumeona moja kati ya changamoto kubwa sana ambazo zimekuwa zikilalamikiwa kwenye maji, kuna kwanza swala la ulimbikizwaji wa bili za maji, lakini kuna swala la upotevu wa maji. Unakuta kuna maeneo mbalimbali unapita unakuta maji tu yanamwagika ovyo ovyo na vitu vya namna hiyo, jambo ambalo tunaamini linaletea hasara wizara na nchi kwa ujumla wake. Hili wizara imejipangaje kuhakikisha kwamba tunalimaliza? Lakini nilisikia hapa katikati kutakuwa na mpango wa malipo ya kabla ya maji. Hili limefikia wapi?
Kubwa sasa hivi tunakwenda dira ya 20 na 50. Tumefanya kikao na nimewaeleza wenzangu bayana, Wizara ya Maji lazima ikubali sasa kubadilika, lazima twende kisasa zaidi, kwamba teknolojia lazima zitumike kufanya mageuzi ndani ya sekta ya maji. Kwa hiyo moja ya malengo yetu sisi kama sekta katika kipindi hichi 2050 kama dira moja, tutawekeza zaidi kwenye rasilimali watu, kwamba ukimweka RM au DM katika eneo fulani huna mashaka naye, kwa tutaongeza capacity building. Lakini eneo la pili ambalo sisi kama sekta tuliloliweka ni swala la mifumo. Lazima tuwekeze kwenye mifumo kwa maana ya teknolojia. Kwa mfano, kumbambikizia mwananchi wa dunia ya sasa bili ya maji, huo ni ushamba. Tumeshakubaliana huo ni ushamba kabisa, na wala huna sababu.
Shamba.
Mwananchi mwenyewe leo weekend amekaa na mumewe amepumzika, ngongo ngongo unaso, hapana. Kwa hiyo sasa hivi tunakwenda kwenye prepaid meter. Mita ya luku ya maji. Mwananchi anataka maji ya 5,000 atalipa 5,000 yake, yamekatika ataongeza. Kwa hiyo ndio mwenendo, na tumesha test na ndio uelekeo ambao tumeanza, na hata baadhi ya mamlaka tumeshaanza kufunga. Kwa mfano ukienda Iringa tumeshafunga, Tanga tumeshafunga, ukienda Arusha tumeshafunga. Kwa hiyo haya majiji mbalimbali tumeanza kufunga kutest, ili tuone kwa baadhi ya taasisi, ili kama kuna changamoto yoyote tuweze kushughulikia kabla ya kwenda kwa wananchi hawa wetu wa kawaida. Lakini teknolojia, imani yangu naamini ndio italeta mageuzi makubwa. Lakini eneo lingine hili la upotevu wa maji, ukipita nchi mbalimbali duniani kuna teknolojia ambazo zina detect. Kwa hiyo niliipa jukumu mahususi chuo cha maji, sababu chuo cha maji tulikianzisha kwa minajili ya mambo mawili. La kwanza kuzalisha wataalamu, lakini la pili kushughulikia changamoto zinazohusiana na sekta ya maji. Kwa hiyo moja ya changamoto ya sekta ya maji, ugonjwa sugu, ni upotevu wa maji. Kwa hiyo wenzetu wa chuo cha maji wamekifanyia kazi, wamekuja sasa na system ambayo ita detect kwamba wewe upo ofisini unaona kabisa eneo fulani linavuja maji. Lakini eneo lingine wakati tunaelekea huko, ushirikishwaji. Nawaambia wenzangu kwamba leo waziri ukituma message, hata kama ilikuwa saa 7 watu wataondoka usiku kwenda kufanya kazi. Lakini huku wananchi viongozi wapo kuanzia chini, tuwashirikishe. Mwenyekiti wa mtaa, mwenyekiti wa kijiji yupo, atakwambia hapa maji yanavuja. Kwa hiyo kuwe na task force. Kwa hiyo katika mamlaka zetu tuna task force kwamba linapotokea hili jambo kwa haraka kuhakikisha kwamba linafanyiwa kazi. Kwa hiyo kwa lugha nyepesi, Wizara ya Maji tutainvest katika masuala mizima ya kimifumo, na nashukuru tunaenda hivyo. Lakini eneo la tatu ni kuwa na alternative source ya finance, kwa maana serikali sasa hivi wakati mwingine inafanya kazi kubwa na miradi mingi na kila sehemu inahitajika kufanya kazi. Sisi kama wizara lazima tukubali kuona kwamba serikali imeinvest sana katika sekta yetu ya maji. Lazima tukubali kubadilika. Kwa mfano, eneo la Arusha labda limepewa fedha au mradi wa bilioni 500, au Tabora mradi wa, au leo hapa kuna mradi wa bilioni 140. Leo kweli anataka kusambaza maji eneo fulani, anahitaji milioni 100 kuomba wizarani, haiwezekani. Lazima tuwe na alternative source. Kwa mfano, ukienda Tanga tumeanzisha green bond, hati fungani, tumepata zaidi ya bilioni 53. Badala kuisubiri tu serikali tupatie kwamba sisi tumeshatafuta tumepata, pale tunapeleka maji itakuwa 100%. Kwa hiyo kile tunachokikusanya tutakuwa tunalipa kidogo kidogo, lakini watu tutakuwa tumewapatia maji. Kwa hiyo huo ndio uelekeo wa wizara yetu ya maji katika kuhakikisha mambo yanaenda vizuri.
Kwa kuhitimisha, kama una wito kwa Watanzania ambao wanatufuatilia.
Kwa kuhitimisha, nitumie nafasi hii ya dhati ya moyo moja kumshukuru sana mtendaji mkuu wa wizara yetu ya maji Injinia Mwajuma Waziri pamoja na naibu katibu mkuu Mama Mena. Kwa kweli kiongozi unaweza ukawa na hamu, nataka 1 2 3, lazima umpate mtu ambaye ata execute yale mambo ambayo nimshukuru sana katibu mkuu na timu nzima ya watendaji management na timu nzima kwa maana ya watumishi wa wizara yetu ya maji, maji mjini, vijijini, RUWASA, mabonde, Pamoja na watu wa ubora wa maji na chuo cha maji. Kwa kweli sisi tumekubaliana kufanya kazi as a team work. Tulikubaliana tangu mwanzo kwamba hizi kazi ni sawa na gari linalonasa kwenye matope, ili liende lazima kila mmoja asukume. Kwa hiyo tumekubaliana kusukuma pamoja ili tuweze kwenda pamoja. Lakini eneo lingine ni tumie nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Itoshe kusema Daktari Samia Suluhu Hassan ni suluhu ya changamoto ya Watanzania, na uthubutu wake umeweza kutusaidia. Kwa mfano, tulikuwa na mipango mingi sana ipo kwenye makabati. Ukienda kwenye bunge tunapata challenge kubwa sana kwa sababu kwamba maazimio yamefanyika, lakini utekelezaji umekuwa wa kusuasua. Kwa mfano, bwawa la Kidunda, miaka yote tangu miaka 50 inazungumziwa bwawa la Kidunda, zipo document, lakini Rais Daktari Samia Suluhu Hassan uthubutu wake pamoja ni mradi wa gharama nyingi sana tunaujenga kwa fedha za ndani. Kwa hiyo manake badala ya maji kupotea tu baharini, tutajenga mabwawa ambayo sasa tutahifadhi maji, watu wataendelea kupata huduma ya maji safi na salama. Ukienda zako Dodoma tuna bwawa la Farkwa. Leo tumeshapata, tunakaribia kumpata mkandarasi, fedha zipo, manake ile ndoto ya wana Dodoma tunaenda kuiondoa. Lakini eneo lingine hasa hii ndoto yetu sisi ya kuwa na national grid ya maji. Ndio tuna national grid ya umeme, lakini tunataka national grid ya maji. Nini maana yangu? Kwa mfano, ukija hapa katika mkoa wa Ruvuma kuna ziwa Nyasa. Itakuwa ni tunaweza tusieleweke sana, mtu ana ziwa Nyasa alafu watu hawana maji. Tunatamani hili ziwa Nyasa litumike, liwe maji toshelevu na maeneo mbalimbali yaweze kutumika. Ukienda zako Mtwara tuna mto Ruvuma. Tunatamani ziwa Nyasa watu watumie, yaungane na mto Ruvuma, watu waendelee kupata huduma ya maji safi na salama. Lakini ukienda zako kanda ya ziwa tuna ziwa Victoria. Ukienda Rukwa, ukienda Katavi, ukienda Kigoma tuna ziwa Tanganyika. Kwa hiyo sisi vision yetu kwamba haya maziwa ambayo Mwenyezi Mungu ametujalia au hii mito mikubwa ambayo tuliokuwa nayo tuiunganishe, ili iweze kuwa na maji toshelevu, na maana Watanzania tumalizane kabisa na hii changamoto. Kwa hiyo hiyo ndio dira, na tunamshukuru Mheshimiwa Rais kuhakikisha kwamba pamoja na maono ambayo tuliokuwa nayo, lakini yeye kuyatekeleza kwa vitendo. Tumeshatoa maji ziwa Victoria, tumeyaleta Dodoma na tumeyaleta Tabora, Igunga mpaka Nzega, sasa hivi anaenda mpaka Urambo. Target yetu kuyafikisha Singida na yaingie Dodoma. Maanake akishaingia Dodoma tutaunganisha katika mikoa mingine. Lakini sasa hivi tuna hatua ya kumpata consultants, kwa maana mhandisi mshauri kwa ajili ya kuyatoa maji ya ziwa Tanganyika, maanake kwa ajili ya eneo la Katavi, eneo la Rukwa pamoja na eneo la Kigoma, maanake tutaunganisha na maeneo mengine. Lakini pia na huku sasa hivi tuna huu mto Ruvuma, sasa hivi tumeshaufanyia tathmini na wakandarasi wapo ambao wanaotekeleza mradi kuwapeleka maji na Nyumbu na maeneo mengine hadi kwenda eneo la Mtwara. Lakini na hili ziwa Nyasa likitumika, mwisho wa siku hii sosi zetu za maji kubwa tukiziunganisha, naamini hata kama tupo duniani ni mambo ambayo yatakumbukwa milele na milele. Lakini kubwa nitumie nafasi hii kumwombea Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa na nzuri anaoifanya. Sisi wasaidizi wake tutafia site kwa sababu hatuna kisingizio chochote, kwa sababu support ameshaifanya, sisi tuendelee kutekeleza. Wanasema ukiaminiwa aminika, tutakuwa waaminifu kuhakikisha kwamba malengo na dhamira njema aliyokuwa nayo tunakwenda kuitekeleza. Lakini kwa dhati nawashukuru wakandarasi wa ndani na wa nje kwa kazi kubwa na nzuri na yenye kutia faraja. Tushaambiana bra bra maneno, sisi hatuzitaki kwenye sekta yetu ya maji. Tufanye kazi, tukamilishe kazi. Wanasema ukimaliza kazi utavishwa taji. Kwa hiyo wale maeneo ambao watu wanafanya vizuri tunathamini, baadhi ya watumishi wanafanya vizuri tunathamini kazi ambayo wanaoifanya. Mungu awabariki sana na tunawashukuru sana.
Asante sana, tunakushukuru sana Mheshimiwa, kila la heri, na tunakushukuru pia mtazamaji kwa kuendelea kutufuatilia. Tunakuambia mama ametutua ndoo kichwani, maji mwa mwa mwa. Mheshimiwa, tukushukuru na ujiunge na watazamaji wengine ambao wanaendelea kutufuatilia, lakini wakati huu tumkaribishe mkuu wa mkoa huu wa Ruvuma, Kanali Ahmed Abbas, ambaye hivi punde tu amewasili hapa kuungana nasi ili naye aweze kutufahamisha katika mkoa wake hali jinsi ilivyo. Mheshimiwa, unaweza kwenda kuketi na Mheshimiwa.
Asante sana.